Kuna biashara ya siri nchini Kenya iliyoshamiri ya uuzaji wa watoto. Baadhi ni kutokana na ugumu wa maisha na tamaa ya wengine. Baadhi ya watoto hawa huibiwa. Wengine huuzwa kwa hiari na mama zao wasio na matumaini. Kiwewe cha kutengana na watoto wao huwapata wanawake wasiohesabika kote katika taifa letu. Hii ni simulizi ya mama mmoja.
Sasa ni usaidizi gani unaweza taka tukusaidie mama?
Mwanamke na mwanaye wamenasa kati ya umasikini na walanguzi wa watoto.
Si venye mtoto venye alikuwa anataka kumuuzia ilikuwa atoke kwa tumbo nikimpea.
Hii ni hadithi ya Clenis.
Lakini sasa utafanya aje kama uko kwa shida?
The Kenyan government has ordered an investigation into allegations of child trafficking after an investigation by BBC Africa Eye.
Mwezi mmoja uliopita, tulitoa taarifa ya uchunguzi kuhusu ulanguzi wa watoto ambao ulishtusha kote nchini Kenya.
Three medical officers at a public hospital in Nairobi have been arrested in relation to a suspected child trafficking syndicate.
Maafisa watatu wa matibabu katika hospitali ya umma ya Nairobi wamekamatwa kuhusiana na kinachoshukiwa kuwa mpango wa ulanguzi wa watoto.
Weka juu ya meza.
Tuliowafichua aidha wamekamatwa au wapo mbioni.
Likely to be arrested and arraigned.
Ahadi zilitolewa za msako wa nchi nzima kuwakamata walanguzi wa watoto.
Well, the IG police now has directed the county police commanders to
Sheria itafuata mkondo wake na hakuna atakayeachwa, ikiwa ni pamoja na maafisa wetu wenyewe ambao huenda walihusika katika mambo haya.
Watoto wengi walioonekana katika filamu hiyo walikuwa wameibwa, lakini wengine walikuwa wameuzwa kwa hiari na mama zao wenyewe. Kama mama, nilitaka kujua ni nini kinachowachochea wamama vijana kuchukua hatua kama hizo. Katika mojawapo ya wilaya masikini zaidi Nairobi, nilikutana na Sara. Sawa na kina mama vijana tuliowasiliana nao wakati wa uchunguzi wetu, hangeweza kumudu kumhudumia mtoto wake, kwa hiyo akawatafuta walanguzi wa watoto.
Huyo mtoto uliuza alikuwa na umri gani ulipomuuza?
Nilizaa tu hivi nikapeana. Alikuwa kijana. Sasa nikimpeana nilikuwa naenda kugonga kitu 17 years. Wakati tulikuwa na shida, then haikuwa ni pesa mingi, nilipewa ngiri 3.
Sara alimuuza mtoto wake kwa dola 30 tu za Kimarekani.
Ni changamoto gani ulikuwa nazo ndio ilikubidi uuze, ilikufanya uuze huyo mtoto?
Juu singekuwa na changamoto singefanya kitu kama hiyo. Changamoto ndio ilifanya.
Miaka 5 baadaye, tukio hilo lilimuacha na kovu kubwa.
By the way ni uchungu. Hata unasemanga ili ule amekufa, unajuanga ulimzika pale. Kama huyo wangu sijui ako wapi. Ilinifundisha juu inaniumanga, siwezi taka mwingine lose hivyo venye mimi nililose.
Kwa mujibu wa Sara, hakuna upungufu wa kina mama walio katika hali mbaya ambayo wapo tayari kuwauza watoto wao ama walanguzi walio na ari ya kuwanunua watoto.
Wewe unarudi unaanza na maisha yako tena. Sasa by the way, mademu wengi wanauza watoto kupitia maisha. Maisha inakuwa ngumu kabisa. Umejua kuna mtu akipigia mtu story, unapata kuna mama amekomaa. Anakuambia badala utoe hii mimba, maybe akisikia unataka kutoa, anakujanga na kuambia usitoe hii mimba. Wewe ukizaa unipe mtoto, ama unataka kama ngiri 10 ama unataka ngiri 5. Dema naona by the way badala angeua achukue hata kama ni hiyo ngiri 5 ama ngiri 10 apeane mtoto.
I have so many things running in my mind right now.
Nina fikira nyingi sana wakati huu.
Why a woman would have to sell a child that she has born and had for 9 months for 3,000 shillings because she has to make ends meet.
Kwa nini mwanamke amuuze mtoto amemzaa na kumbeba kwa miezi 9 kwa shilingi 3,000 ili ajikimu?
She has friends who have had to sell their children for 2,000 to 5,000 shillings as well.
Ana marafiki ambao wamewauza watoto wao kwa shilingi 2,000 mpaka 5,000 pia.
And it's a terrible, terrible thing for a mother to have to think of this as options for a child.
Ni jambo baya, baya sana kwa mama kuwa na mawazo kama haya kwa mtoto wake. Biashara hii ya siri ya watoto wachanga waliozaliwa tu imegubikwa na usiri mkubwa.
Kina mama wachache waliowauza watoto wao wapo tayari kujitokeza. Lakini wakati wa uchunguzi wetu, mwanamke mmoja kijana alikuwa jasiri na kutojificha, akitumai kuwa kwa kueleza hadithi yake ataweza kuwasaidia wengine.
Kula, sometimes nikipata nikula, kama sijapata naenda kwa nyumba, nakunywa maji, naomba na nalala. Lakini sasa utafanya aje kama uko kwa shida?
Tulikutana naye kwa mara ya kwanza wakati tukifanya uchunguzi wa tetesi za mtandao wa ulanguzi wa watoto katika eneo la mabanda la Kayole, Nairobi. Mwandishi wetu wa uchunguzi Judith Kanaitha aliweza kufanikiwa kukutana na mwanamke aliyedaiwa kuwa ni mlanguzi. Kuna zahanati nyingi ambazo hazina leseni katika eneo hili. Kawaida huwa na vyumba vya kujifungulia kina mama wajawazito. Zahanati hii inaendeshwa na mwanamke anayejulikana kama Mary Auma. Anadai alikuwa muuguzi hapo awali ambaye amefanya kazi katika hospitali kubwa za Nairobi. Judith aliweza kumshawishi Mary kuwa alikuwa hawezi kushika mimba na kuwa anataka kununua mtoto.
I went to her clinic and I found two women in the room.
Nilikuwa katika zahanati yake nikawakuta wanawake wawili.
Wanawake wapo katika hali ya uchungu wa kujifungua. Mary anajaribu kumuuzia mmoja wa watoto hata kabla hajatoka tumboni. Mwanamke anayezungumziwa ni Clenis, ambaye anasema tayari amekubali kumuuza mtoto wake.
Mpaka hata huyo alikuwa ananisikia akiniambia sasa njoo uniambie nikimaliza tupatane na nikamwambia sasa mimi napiga simu sipati. Sasa lakini hataki, anataka alewe tena. Hata nikamwambia anaenda hiyo tena anamwacha anatoroka. Lala na side.
Clenis yupo katika maumivu makali na anahitaji kuhudumiwa. Mshirika wa Mary anaitwa kusaidia. Mary anarejea haraka katika biashara.
So she was like, I want to sell you one of these babies.
Akasema, nataka kukuuzia mmoja wa watoto hawa.
Hebu price ni ngapi
Tulianunua 41, 45.
Na ukinipunguzia mama.
Mimi si tulianza 50 something, sijui 60, tukarudi hapo mwisho.
Dongeni mama na
Tulianza ngapi? Si tulianza ukasema nikutolee kitu kidogo.
Mary anaonyesha hawajali sana kina mama katika zahanati yake.
Ile
Mara tu atakapomuuza mtoto wa Clenis, atamwambia aondoke na kuingia mitaani.
Waende, si ndio?
yeye ukimalizana na yeye anaenda hata
Sasa cases kama labda mtu amekuachia hivyo mtoto anakujanga complain sana.
sitaki. Hata huyu nilikwambia hiyo tu ndio alifanya hawezi enda pahali. Nimesha kuongea na wewe akasema hapana. Hawezi kuja.
Mary pia huwapa wateja wake hati za kuzaliwa zilizopatikana kwa njia isiyo halali.
Sasa huyu ako wapi?
Ni kitu kilichokamilika.
So I asked, like, what are the procedures?
Niliuliza utaratibu ni upi?
Paperwork.
Makaratasi?
And she was so much assuring me, like, we have our people, they will help you to register your child under your name, under your custody.
Alinihakikishia, tuna watu wetu ambao watasaidia kumsajili mtoto wako chini ya jina lako na uangalizi wako.
Mary anadai anafanya kazi na mtandao wa maafisa wa fisadi wanaofanya kazi katika hospitali za serikali na serikali. Mara tu mtoto anapouzwa, wateja wa Mary wanakabidhiwa vyeti vilivyopatikana kwa njia isiyo halali ambavyo vinamtambua mnunuzi kuwa mama ya mtoto. Ikiwa Mary atamuuza mtoto wa Clenis, utambulisho wake halisi utafutika kabisa.
Hiyo iko sawa kila kitu.
Yani vakata velakhwendiakho ta.
Unaweza kupata vyeti viwili vya kuzaliwa
Birth certificate onyola tsa neye wenyene tsinyanga tsibili nonyola notification nonyola tsa kata efise nokhola wenya wandikirwe wandikirwa sa naisibwa.
na kile utakacho kiandikwe kwenye maelezo.
Mary anaahidi kumpigia simu Judith wakati mtoto wa Clenis atakapozaliwa. Nimepigwa na butwaa kuona jinsi watoto wanauzwa wazi tu hapa katikati ya jiji la Nairobi.
Huyu Mary Auma anawatumia wanawake hawa ambao wapo katika hali ngumu. Biashara hii lazima ikomeshwe. Lazima ikome. Haijalishi ni kwa njia gani. Lazima tufanye kitu kukomesha biashara hii.
Haikuchukua muda mrefu kabla ya Mary Auma kuwasiliana. Clenis tayari amejifungua mtoto wa kiume na yuko tayari kununuliwa.
Tuonane.
Kila laheri. Judith anarudi katika zahanati kupata mengi zaidi kuhusu biashara hiyo ya Mary. Nitasubiri karibu. Hatujui nini cha kutarajia. Wakati anawasili, Mary anamkaribisha Judith katika chumba cha ndani katika zahanati hiyo na kuanza biashara moja kwa moja.
Njoo na uangalie. Ukipenda basi tutazungumza.
Wakati Judith anaingia hicho chumba cha ndani kwenye zahanati, anamuona Clenis amemshika mtoto. Mmoja wa washikaji wa biashara ya Mary anamkabidhi Judith mtoto wa Clenis. Mary anaanza kupiga bei ya mtoto wa Clenis.
Hawa ni wale wanaanzanga hata 100. Mimi tu nimekosa.
Wakati Mary anamuuza mtoto wake, Clenis anakaa kimya.
Hakuruhusu kuongea nao. Hawezi kukuruhusu kuongea na kina mama hao. Ni kati ya wewe na yeye.
Lakini Judith anahisi Clenis hana utulivu.
Nilitambua anaonekana amesongwa na mawazo, hafifu na hakuwa na mtu wa kuzungumza naye.
Mtoto wa Clenis yupo katika hatari ya kuuzwa. Judith anataka kusaidia, lakini anahitaji kuharakisha. Judith huenda asiwe ndiye mteja pekee ambaye amewekwa kwenye orodha na Mary. Wakati Mary na mshirika wake wanashughulika na mengine, Judith anamvuta Clenis kando haraka.
Nilitambua anatoka kabila langu, kwa hiyo tulizungumza kwa lugha ya Kiluhya. Aliniambia, kama unaweza kunisaidia kwa njia yoyote ile, tafadhali nisaidie. Natamani pangekuwa na njia ya mimi kukusaidia. Twende sehemu nyingine.
Unaweza kuondoka na kunisubiri sehemu fulani nje.
Nitakusubiri katika kituo cha polisi.
Hiyo ni sawa, nitakusubiri hapa.
Judith anatafuta sababu ya kuondoka.
Sawa. Tuonane.
Halafu anakimbia katika gari letu na kuitahadharisha timu yetu.
This lady mwenye nimepata sasa, mtoto wake ndiye anataka kuuzwa. Anataka animeet.
Anataka kumeet kwa nini?
Anipe reason kwa nini anataka kuuza huyo mtoto.
Wapi?
Hapa police station.
Saa ngapi?
Saa hii.
Timu imeharakisha kwenda katika sehemu watakapokutana, wakitumai Clenis atatimiza ahadi yake.
Hata ndio huyu.
Clenis ameweza kutoka kwenye zahanati na tumefurahi kuwa bado yuko na mtoto.
Nimekuwa nikikusubiri.
Tutafute pahali ambapo tunaweza kuzungumza.
Clenis anaelezea hali mbaya alionayo. Hana kazi na baba ya mtoto wake amemtelekeza. Hana njia ya kujikimu mwenyewe na mtoto ndio kabisa hataweza.
Sasa ni usaidizi gani unaweza taka tukusaidie mama?
Kama unaweza chukua mtoto.
Sasa tuchukue alafu
Napenda kusema bora nihamishe vitu pale sasa siwezi, ni kuhamisha tu vitu na kujaenda sasa.
Unatafuta pesa ya kubeba vitu mpaka usha.
Uamuzi Clenis kupeana mtoto wake umeiweka timu hii katika hali ngumu, lakini tumekubali kusaidia.
Tumewakutanisha Clenis na afisa wa ulinzi wa watoto. Atapanga mtoto kuhamishwa na kuwekwa chini ya uangalizi wa serikali.
07.
Hii ndio fursa ya mwisho ya Clenis ya kubadili uamuzi wake.
So umesema unataka kusurrender mtoto kabisa, ama utamhitaji baadaye? Sababu ni nini yenye unafanya hutaki mtoto?
Kwangu haina dau ya rent. Akaniambia ngoja niende kutoa pesa na kuja, na akaenda akaendanga.
Na kutoka hapo unaenda wapi?
Clenis anatia saini vyeti. Mtoto wake sasa hivi yuko chini ya uangalizi wa serikali. Afisa anasubiri kumsindikiza mtoto hadi katika makao ya watoto yaliyo karibu. Hatimaye ataandaliwa ili apate kuwasiliwa. Hizi ndio nyakati za mwisho za Clenis na mtoto wake. Siwezi hata kufikiria ni nini kinaendelea akilini mwake sasa hivi. Mtoto wake atakuwa salama katika makao ya watoto, lakini kwa Clenis siku zake za usoni hazijulikani. Kabla ya kufika makao hayo, anatuambia tusimamishe gari na anakabidhi mtoto wake.
Anasema tumweke hapa.
Mama tu katikati hapa.
Ah, sawa. Haya ma. Kuna moroma? Haya.
Sisi letu ni kumtakia mema. Clenis hayupo peke yake. Wakati wa uchunguzi huu, Mary Auma anajaribu kuwauza watoto kadhaa kwa mwandishi wetu.
Ingine amekubali, lakini yeye anazaa, ananiambia anazaa mwezi wa 10.
Mwezi wa 4.
Feb.
Feb. Ndio poa.
Anazaa mwezi wa 10. Sasa nimemkeep busy, nikamwambia kubali tu anipatie, akaniambia haina shida. Sasa najua wewe utapata.
Na huyo wa Feb anasema ngapi yeye?
Yeye ndiye alikuwa anaanza ile ya juu, tukaongea ongea, tukaelewana.
Ngapi?
Yeye ndiye alikuwa anasemanga zile za 8 eti walisikianga 100 nini nini, nikamwambia hakuna mtu wangu hata hana, hata ni mtu wa nyumbani hana.
Eh.
Si hapana, niliambiwa inakuanga 50 mwisho, nikamwambia hakuna, hana hata kitu.
Ah. Akasema mwisho atakufanyia ngapi?
Alisema 45.
Idadi ya watoto wa kuuzwa na Mary haipungui. Wakati usiku unaingia, anamfahamisha Judith kuhusu siri ya biashara yake.
Watau ndio washakuwa wajuaji, lakini walisabu unaweza stuka tu saa yoyote tu, in case kama huyo ashaenda, nikipata tu nitakwambia hata kama ni bei rahisi.
Mm.
Sasa nikikupatia bei rahisi usi lose chance ya hii, juu huwezi pata bei rahisi.
Kabisa.
Huyo nini wako alileta, sio nilimpa na 20 juu ilikuwa ni mwenyewe, niliongea naye na ni mjinga akakubali, alikuwa anataka 15 na nikaweka 10 5 yangu, siri ilienda hivyo upate hivyo, na ikuwe siri yangu na yako, usiambie mtu, unaweza pata yangu.
Imekuwa miezi kadhaa tangu tulipomuona Clenis. Tumesikia kuwa yuko vizuri na ameanza maisha mapya. Alinialika katika kijiji chake. Inachukua saa 8 kusafiri kutoka Nairobi. Clenis anataka nielewe hali iliyomsababisha kupeana mtoto wake. Ilianza wakati alipotelekezwa na baba wa mtoto.
Nilijipata niko na mimba, nikamwambia niko na mimba, akaniambia haina shida. Hata yeye ndiye alikuwa analipa nyumba sasa hiyo wakati, ananunua chakula. Sasa ilifika kwenda kuwa kubwa miezi 5, akaenda tu akajitoka kwa nyumba mwenyewe, sikujua ametoka nini ama nini, akaenda.
Ulikuwa unakula aje?
Kula, sometimes nikipata nikula, kama sijapata naenda kwa nyumba, nakunywa maji, naomba na nalala. Ikifika usiku na Naambia tu mamangu na babangu angalau wanichukue kae nao. Sasa nitakuwa dunia kufanya nini? Na nateseka, kama maisha yangu ni ya kuteseka, iteseke. Sitaki kuteseka, tafadhali hata Mungu anichukue niwafuate.
Umejaribu kuchukua maisha yako?
Nilikuwa nimeamua.
Akiwa katika hali dhaifu kabisa, Clenis alitambulishwa kwa Mary Auma.
Ndio venye nilijaribu kuongea na huyu mama mwenye aliniconnect kwa huyo, ndio huyo mama kuelewana, tuliongea, akaniambia tuko hiyo kazi ndio yeye anafanyanga kuuza watoto. Akaniambia kama umekuja haina shida, mi nitazaa nimwachie mtoto mwenyewe anajua customer atawapigia simu wakuja wachukue.
Asubuhi iliyofuata, Clenis anadai kuwa Mary Auma alimharakisha kumfanya apate maumivu ya uzazi katika kipindi hatari cha mapema katika ujauzito wake.
Nikamwendea, tuko na dawa yenye alinipea kumeza, ndio nikaanza kuumwa. Nilimuuliza ni dawa gani, akaniambia ni ile ya uchungu uzae haraka, watu wasielewe chenye kinafanyika. Nilishinda hapo the whole day nikiumwa. Nilikuja kuzaa saa 2, saa 3 za usiku kuzaa.
Mary Auma alijaribu kumuuza mtoto wa Clenis kwa mwandishi wetu kwa zaidi ya dola 400. Lakini alimpa Clenis kiasi kidogo mno.
Si venye mtoto venye alikuwa anataka kumuuzia ilikuwa atoke kwa tumbo nikimpea. Hivyo huyo mama alinikujia akaniambia tuko aje, tuko na mwenye anataka. Kaambia ndio huyu. Akaniambia 10,000. Lakini sasa utafanya aje kama uko kwa shida?
Na unakuanga na regret ama una feeling you did the right thing?
Na feel tu. Alafu inapotanga because nikilala nalala. Yaani naotanga vitu zenye hata zingine zifai. Nikishaamka kwa usingizi, usingizi inapotea, inabidi naanza kuwaza mtoto wangu. Kwa nini maisha ikakuwa mzito kwangu nikapo.
Ulifanya jambo sahihi. Lakini wanawake nchini Kenya hawapaswi kukabiliwa na maamuzi mabaya kama aliyochukua Clenis. Kuna njia zinazozingatia sheria na salama. Wakati wa kutengeneza filamu hii tulikutana na wanawake ambao walikuwa katika hali mbaya, ambao walifikia uamuzi mgumu sana.
In the making of this film, we met some women who were desperate and made some really difficult choices.
Kama kuna wanawake ambao wapo katika hali mbaya kama hiyo na hawajui cha kufanya na watoto wao, makao haya ya watoto ni chaguo moja.
If there are any women out there that are just as desperate and don't know what to do with their babies, this children's home is an option. You can bring your child here to a facility like this where they can be taken care of.
Unaweza kumleta mtoto wako katika taasisi kama hii ambapo atatunzwa, na unaweza kuja kumchukua baada ya miezi 6.
You can come back for them after 6 months. That is legal.
Hii inaambatana na sheria, na ukishindwa utakuwa na ufahamu kuwa yupo sehemu salama na atakabidhiwa kwa familia itakayompenda na kumjali.
And if not, you know that your child is in a safe place and they can be put up with a loving, caring family.
Wanawake wasiohesabika kote nchini Kenya wanaishi na kiwewe kama Clenis, mara nyingi wakiwa kimya. Mary Auma yupo mafichoni sasa hivi na wala hakujibu madai katika filamu hii. Clenis anatumai kwa kuzungumzia hadithi yake, wengine katika hali yake watafikiria mara mbili kabla ya kuwauza watoto wao. Na hata kwa kina mama ambao wapo katika hali mbaya zaidi, kuna njia salama zaidi badala ya kuwapeleka watoto wao kwa walanguzi wa watoto.